Mwanachama mkongwe wa klabu ya mpira wa miguu nchini Tanzania Yanga, Mzee Ibrahim Akilimali amefariki dunia alfajiri ya kuamkia leo Jumamosi katika hospitali ya Bagamoyo mkoani Pwani. Mzee Akilimali aliwahi kuwa katibu wa Baraza la Wazee la Yanga na atakumbukwa sana kwa misimamo yake isiyoyumba, hasa linapokuja suala la uwekezaji ndani ya klabu hiyo kongwe hapa nchini. Mwili wa marehemu unatarajiwa kurudishwa Tandale kutoka Bagamoyo na mazishi yake yatafanyika kesho Jumapili saa 10. Hata hivyo, klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa ofisa habari wake Hassani Bumbuli imethibitisha kupata taarifa hizo huku akitoa neno kwa wanachama wa klabu hiyo.
Tumezipokea hizo taarifa kwa masikitiko, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwenye timu kama mwanachama, lakini pia kama mwanachama maarufu, mtu ambaye amejitolea kwa muda mrefu sana kama ambavyo tumekuwa tunaona.
Naam.
Kwa hiyo sisi taratibu zote tutazipata kutoka kwenye familia, lakini taarifa za awali zinasema kwamba mwili utachukuliwa leo Bagamoyo na kuletwa Dar es Salaam, alafu kesho saa 10 ndio utakwenda kuhifadhiwa. Kwa hiyo wanachama tunawaomba waliopo karibu maeneo ya Dar es Salaam basi tujumuike pale Tandale kwenye tawi la Kidani asilia la Yanga pale Tandale, ndio pale wanachama wote tutakuwa tunakusanyika pale kabla ya kufika nyumbani kwa marehemu Mzee Akilimali.
Na huyo ni afisa habari wa klabu ya Yanga Hassani Bumbuli. Sasa tujikumbushe miongoni mwa kauli zake tata ambazo zitakumbukwa aliwahi kuzitoa kipindi cha uhai wake. Moja ilikuwa ni ile ambayo alisema Yanga sio masufuria ya harusi hata ikodishwe. Lakini kauli yake nyingine aliwahi kusema bila kuingia katika mfumo wa hisa klabu hii itaendelea kuwa masikini pengine kuliko hata mimi. Lakini wanayanga hawataisahau ile kauli yake ambayo aliwahi kusema kuwa Yanga haitafanikiwa kuongozwa na tajiri, bali mioyo tajiri yenye kiu ya mafanikio na uzalendo halisi ndio inaweza kuiongoza klabu hii ya mafanikio. Daily News Digital inawapa pole wale wote ambao wamekumbwa na msiba huu, hasa wana Yanga, lakini pia na familia ya mzee Ibrahim Akilimali. Naitwa Tagato James Tagato.